Yeah. Lakini tuliona katika posti zako ulisema kwamba Simba anaingia kama underdog kwenye mchezo huu na Yanga anaingia akiwa na kipaumbele, nafasi kubwa zaidi ya kushinda. Unazungumziaje hili swala?
Of course, yeah, kutokana na rekodi ilivyo obvious underdog atazidi kuwa Simba ni kivyovyote vile, kwa sababu matokeo aliyokutana head to head hivi karibuni utaona Simba amekuwa nyanya sana kwa Young Africans, lakini ukitazama hata kwenye jedwali hadi wanapokutana Simba atakuwa chini ya Young Africans, kwa maana Young Africans atakuwa kileleni. Hakuna sababu yoyote ya kumfanya Simba asiwe underdog kwenye hii mechi. Kwa hiyo kivyovyote vile atakuwa ni underdog, lakini achilia mbali rekodi za kuifanya awe underdog, hata kwa performance. Angalia namna ambavyo Young Africans wanavyocheza mpira wao na angalia Simba wanavyocheza mpira wao. Simba wanacheza mpira wa darasani kabisa, ni wale watoto ambao wamefundishwa nendeni mkacheze hivi, basics zinapita hivi, ndicho ambacho asilimia kubwa wachezaji wa Simba wanakifanya. Ndio maana walikuwa wanapata shida sana pindi ambako timu inapokuwa imezuiwa, hakuna mchezaji hata mmoja mwenye skills na uwezo binafsi na maamuzi ya kuweza kuamua mechi. Angalau amekuja Elie Mpanzu ndiye ambaye anaonekana anaweza kaamua mechi. Kibu anajaribu, lakini Kibu naye ndo haya ninayosema ni kama academy. Kibu ameanza kujifunza ukubwani. Kuna vitu ambavyo hivi sasa ndo anaonekana kabisa mazoezini anakesha navyo kuvifanya, kama kufufua mipira iliyokufa. Tuje kumuona Kibu Dennis akipiga eti foul eti karibia na goli. Siku hizi eti anajaribu kufanya vile, ni vitu ambavyo anaonekana kabisa yuko darasani anajifunza, ila kachelewa. Ndio maana mipira yote anayojifunza bado haina madhara. Ni bora angekuwa anamwachia mwenye kazi maalum Jean Charles Ahoua afanye vile. Lakini mbali na hilo tumeona Kibu Dennis siku hizi anapiga hadi vibaiskeli fulani hivi, ana turn, vitu ambavyo hatukuwahi kuviona kwa Kibu. Ana improve, anaonesha kitu kwa Kibu Dennis, lakini sidhani kama ni muda sahihi wa kujifunza hivyo vitu, alichelewa, lakini tusubiri kuona, kwa sababu yeye ndio anayejua umri wake sahihi. Wengine tutasadiki tu ni over 30, sijui under 30, lakini ukweli yeye ndo anajua. Kwa hiyo huende kamsaidia na speed ya kujifunza hivyo vitu. Ndio maana nasema Simba inacheza kama wanafunzi ambao wanajifunza mpira, kwa mfano huo wa Kibu Dennis, kwa mfano wa Jean Charles Ahoua anacheza kwenye base eneo lake la namba 10 tu, hawezi kushuka chini akaamua maamuzi kama ambayo Faisal aliamua kwenye mechi ya Azam dhidi ya Simba, kurudi nyuma kama kiungo namba 6 anapiga mipira mirefu. Jean Charles Ahoua hawezi kufanya vile, maana yake anacheza kwenye base ya role ya namba 10 peke yake. Ukishaona hivyo ni utoto anini wa ile academy ndo ambavyo anachezaga zile basic, hamna maamuzi ya ziada. Hata kwenye idara ya ulinzi wanavyocheza pia, Che Malone usipomkumbusha anachoma, yani lazima umkumbushe majukumu yake. Kwa hiyo wana pressure, nadhani wana uwezo mkubwa wachezaji wa Simba, lakini wanacheza kwenye maelekezo ya mwalimu ambayo yanawazuia kuwa comfortable, ndio maana wanakuwa wanatiatia maboko sana. Angalia mechi nyingi ambazo Simba karuhusu magoli, ni wao Simba ndio wamesababisha hayo magoli. Ni mpira ni mchezo wa makosa, lakini Simba wamekuwa na makosa makusudi pindi ambako wanafungwa magoli, ndio maana.